Kitabu cha Marko sura ya 5. Neno la Mungu linasema, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yoyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja-vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona YESU kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, "Nina nini nawe YESU, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese." Kwa sababu amemwambia, "Ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu." Akamuuliza, "Jina lako nani?" Akamjibu, "Jina langu ni Legion, kwa kuwa watu wengi." Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, "Tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao." Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia, wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea. Wakamwendea YESU, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, "Enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu." Akaenda zake, akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu YESU aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Hata YESU alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akamsihi sana akisema, "Binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi." Akaenda pamoja naye. Mkutano mkuu wakamfuata wakimsongasonga. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za YESU, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, "Nikiyagusa mavazi yake tu nitapona." Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara YESU hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, "Ni nani aliyenigusa mavazi yangu?" Wanafunzi wake wakamwambia, "Je, wawaona makutano wanavyokusonga-songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa?" Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, "Binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena." Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, "Binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu?" Lakini YESU alipolisikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, "Usiogope, amini tu." Wala hakumruhusu mtu afuatane naye, ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, "Mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talita kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile. Akaamuru apewe chakula. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Marko sura ya 5 tunaenda kufanya maombi ya kushinda roho ya mauti. Nataka tuangalie mstari wa 35 mpaka wa 43. Maandiko yanatupa habari ya binti ambaye alikuwa anaumwa. Inaonekana alifanyiwa matibabu lakini hayakumsaidia. Ikabidi baba yake amtafute Yesu ili aende kumponya. Yesu akakubali na akaanza safari akielekea nyumbani kwa yule binti. Lakini akiwa njiani akatokea mwanamke aliyekuwa anasumbuliwa na kutokwa na damu kwa miaka 12, ambaye maandiko yanatuambia aligusa pindo la nguo ya Yesu na akapona. Alipogundua amepona, maandiko yanasema akamweleza Yesu kweli yote. Maana yake akatoa ushuhuda ni kwa jinsi gani ameteseka kwa miaka 12. Sasa katika hali ya kawaida, mtu aliyetendewa muujiza na akapona huwa anapenda kueleza kila kitu. Na huyu mama alieleza ushuhuda wake wa miaka 12 na jinsi alivyoteseka mpaka akapona. Kwa hiyo ilimchukua Yesu muda mrefu sana kumsikiliza yule mama akishuhudia. Sasa wakati Yesu anasikiliza ushuhuda, taarifa ya msiba ikaja kwamba yule binti ambaye Yesu alikuwa anaenda kumponya amekufa. Kwa maneno mengine, wale walioleta taarifa ya msiba walikuwa wamekata tamaa kwamba hakuna jambo linaloweza kufanyika tena, na ndio maana wakamwambia usimsumbue mwalimu. Lakini Yesu alipofika nyumbani, alimfufua yule binti na akawa mzima tena. Na hii inatupa picha ya kwamba upo uweza wa Mungu wenye nguvu ya kutatua matatizo yaliyoshindikana. Upo uweza wa Mungu wa kuishinda mauti. Huyu binti alikuwa amekufa, lakini Yesu hakuzuiliwa na taarifa ya kifo, kwa sababu yeye ndiye ufufuo na uzima. Yesu anayo nguvu ya kurudisha uzima kwenye mambo yaliyokufa. Inawezekana kwenye maisha yako kuna mambo yamekufa na umeyakatia tamaa. Inawezekana una changamoto ya kiafya ambayo umeikatia tamaa kwamba hapata kuwa na mabadiliko yoyote. Inawezekana hata hospitali wameshindwa na wamekata tamaa kwa sababu wamejaribu kila walichoweza na imeshindikana. Lakini yupo Yesu anayeweza mambo yote. Yupo Yesu asiyeshindwa na jambo lolote. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, yeye anayaweza na ataenda kukushindia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema na wewe jambo hili? Nataka nikusaidie ufahamu ya kwamba ipo roho ya mauti inayotenda kazi kwenye maisha ya watu. Roho ya mauti ni nguvu ya kiroho inayoondoa uhai wa mtu. Inaweza kupitia kwenye ugonjwa, inaweza kupitia kwenye ajali, inaweza kupitia kwenye kitu chochote kinachogusa maisha ya mtu. Roho ya mauti ni nguvu ya kiroho inayoweza kuua vitu. Inaweza kuingia kwenye kazi yako na ikaharibu kazi yako. Inaweza kuingia kwenye biashara na biashara ikafa. Inaweza kuingia kwenye mifugo na mifugo ikafa. Inaweza kuingia kwenye ndoa yako na ndoa ikafa. Inaweza kuingia kwenye kitu chochote au jambo lolote linalohusu maisha yako. Roho ya mauti ni nguvu ya kiroho inayokufanya usahaulike. Kazi mojawapo ya mauti ni kumfanya mtu asahaulike. Na roho ya mauti inapoingia mahali au inapoingia kwa mtu, ina nguvu ya kumfanya huyo mtu asahaulike na asikumbukwe kabisa. Sasa Yesu ameishinda mauti. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Yesu ndiye huo ufufuo na uzima. Na siku ya leo anaenda kukusaidia na wewe katika jambo lililokufa kwenye maisha yako. Yesu anaenda kulipa uzima tena. Kama ni afya yako, Yesu anaenda kukupa uzima.
Kama ni biashara yako, YESU anaenda kuiinua tena. Kama ni kazi yako au ndoa yako, YESU anaenda kufanya jambo jipya na kuachilia uzima, kwa sababu maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10 kwamba mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa hiyo usikate tamaa wakati YESU yupo. Usikate tamaa ya kuishi wakati YESU yupo. Usikate tamaa ya kazi yako wakati YESU yupo. Usikate tamaa ya ndoa yako wakati YESU yupo. Usikatie tamaa mradi wako wakati YESU yupo. Hata kama kuna watu wanakufuata wanasema usijisumbue kuliombea hilo jambo, usiwasikilize. Msikilize YESU aliyekufa kwa ajili yako. Yairo hakuwasikiliza watu waliokuwa wanamwambia usimsumbue mwalimu, kwa sababu mpaka anaenda kwa YESU kutafuta msaada, alikuwa anajua kwamba YESU ni muweza wa yote. Na wewe pia usiwasikilize wanadamu kwa sababu hawana majibu ya maisha yako. Msikilize YESU anayekwambia usiogope, amini tu. Inawezekana umezungukwa na waombolezaji ambao hawaamini kama Mungu anaweza kukutoa mahali ulipo. Inawezekana umezungukwa na waombolezaji ambao hawaamini kama unaweza kupona na kutoka kwenye shida ulionayo. Sikia neno la Bwana. Katika hali ulionayo na katika mazingira unayoyapitia, hauhitaji waombolezaji, lakini unamhitaji YESU akutoe kwenye shida yako ili usiendelee kuteseka tena. Na mimi nakutia moyo katika jina la YESU. Hebu muangalie YESU aliyeshinda mauti. Hebu muangalie YESU aliyekufia pale msalabani. Hebu muangalie huyo YESU ambaye kwa kupigwa kwake wewe ulipona. Ninakuomba na kukusihi katika jina la YESU, usiangalie umeteseka kwa miaka mingapi, lakini muangalie YESU anayejua kubadilisha historia za maisha ya watu. Usiangalie umedharaulika kwa muda gani, lakini muangalie YESU anayejua kuwatoa watu mavumbini na kuwaketisha mahali pa heshima pamoja na wakuu. Usiangalie ripoti zinazokuambia afya yako imeshindikana na hakuna tumaini tena, lakini muangalie YESU asiyeshindwa na chochote. Ruhusu moyo wako umwamini kwenye shida yako. Ruhusu akili yako ipokee msaada aliyoubeba kwa ajili yako. Jipe nafasi ya kuguswa na yeye ili akutoe kwenye mateso na akupe uzima. Jina la Bwana YESU litukuzwe sana. Ninaomba ufunike macho yako, alafu anza kutafakari. Ni kitu gani kwenye maisha yako kimekufa na unatamani YESU akusaidie kipate kuishi tena? Inawezekana ni ndoa yako, inawezekana ni afya yako, inawezekana ni hali yako ya uchumi, inawezekana ni watoto wako. Ni kitu gani kimekufa kwenye maisha yako na umekizika na kukikatia tamaa? Unisikilize, YESU anaweza yote. YESU anaweza kukurudishia uhai kwenye jambo lililokufa. Usiogope, amini tu, na YESU atakutendea jambo jipya kwenye maisha yako. Na nataka tupate nafasi ya kuomba hapa. Kwa hiyo kama upo tayari, omba na mimi maombi haya na uombe kwa kumaanisha. Sema: Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la YESU, nalitukuza jina lako kwenye maisha yangu. Najiunganisha na ufalme wako katika maisha yangu. Ninasogea kwenye kiti chako cha rehema. Ninaomba nisamehewe kwa makosa niliyoyafanya kwenye maisha. Ninaomba nisamehewe kwa dhambi nilizotenda mbele yako. Ninaomba nisamehewe kwa maovu niliyorithi kutoka kwa wazazi wangu. Ninatubu kwako siku ya leo. Ninaomba unisamehe. Ninatubu kwako siku ya leo. Ninaomba unihurumie. Katika jina la YESU. Katika jina la YESU. Sina wa kumtegemea katika maisha yangu. Ninakutegemea wewe peke yako. Maana wewe ndiyo Mwokozi wangu na msaada wangu. Wewe ndiyo mfariji wangu na mponyaji wangu. Ninaomba unihurumie na unisaidie sawasawa na wingi wa fadhili zako. Ninaomba uniguse kwa mkono wako na uniponye. Maana bila wewe mimi siwezi jambo lolote.
Bila wewe mimi siwezi kujiokoa. Tumaini langu ni wewe, na ndiyo maana ninakuita siku ya leo. Ninaomba unisaidie. Ninaomba uniponye. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba wa rehema, ninaomba unisamehe kwa jambo lolote unalotazama ndani yangu ambalo halipo sawasawa na mapenzi yako. Ninaomba unisamehe kwa jambo lolote unalotazama ndani yangu ambalo halipo sawasawa na maelekezo ya neno lako. Ninatubu Bwana, ninaomba unisamehe. Ninatubu Bwana, ninaomba unirehemu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninaomba damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani inene maneno mazuri kwa ajili yangu mbele ya madhabahu yako. Ninaomba damu ya Yesu inene rehema kwa ajili yangu mbele za macho yako. Ninaomba uovu wangu na makosa yangu yaondolewe kwa damu ya Yesu. Ninaomba pasiwepo na kumbukumbu ya dhambi katika ulimwengu wangu wa roho. Maana wewe ni Mungu mwaminifu na wa haki. Wewe Mungu umenisikia na kunisamehe, na uliahidi kwamba dhambi zangu na uovu wangu hutaukumbuka tena. Nami napokea upendo wako na fadhili zako kwa moyo wa shukrani. Asante Bwana kwa kunisamehe. Asante Bwana kwa kunirehemu. Na mimi nawaachilia na kuwasamehe watu wote niliowabeba kwenye moyo wangu. Na wasamehe watu wote walionikosea na kunitendea mabaya. Na wasamehe watu wote walioninenea mabaya. Na wasamehe na kuwaachilia ndani ya moyo wangu. Na wasamehe na kuwaachilia kwenye fikra zangu. Najikabidhi kwako kama nilivyo. Ninaomba uniponye majeraha yote yaliyosababishwa na uovu wao. Ninaomba uniponye na majuto yaliyosababishwa na usaliti wao. Ninajikabidhi kwako kwa sababu wewe Bwana ndiye unayeweza kunikamilisha. Ninajikabidhi kwako kwa sababu wewe Bwana ndiye unayeweza kunirudishia vyote nilivyopoteza. Ninajikabidhi kwako, ninaomba unitetee. Ninajikabidhi kwako, ninaomba uniponye na kunipa amani. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Neno lako linasema kwamba wewe ni Mungu wa wote wenye mwili na hakuna neno gumu lolote usiloliweza. Mungu, ninasimama mbele zako kwa ujasiri kwa sababu ninajua unaenda kuyagusa maisha yangu siku ya leo. Ninasimama kwa ujasiri kwa sababu ninaamini hakuna linalokushinda. Nayaweka maisha yangu mbele zako na ninaomba unisaidie. Ninafungua moyo wangu mbele zako, ninaomba unisaidie. Nasimamia mamlaka ya jina la Yesu lipitalo majina yote. Nashinda roho za mauti zinazofuatilia maisha yangu. Nasimamia mamlaka na uweza wa damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yangu. Naenda kinyume na uvuli wa mauti unaofuatilia maisha yangu. Bwana Yesu, wewe uliishinda mauti pale msalabani. Na mimi najua ya kwamba mauti haina mamlaka ya kutawala maisha yangu. Ewe roho ya mauti unayewinda maisha yangu, na kushinda kwa damu ya Yesu iliyomwagika, na kushinda kwa damu ya Yesu iliyomwagika, na kushinda kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Toka achia maisha yangu. Toka achia maisha yangu. Toka achia maisha yangu. Toka achia maisha yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka achia maisha yangu. Toka achia maisha yangu. Toka achia maisha yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nashinda nguvu ya kaburi inayowinda kupoteza maisha yangu. Naishinda kwa nguvu ya ufufuo wa Yesu. Naishinda kwa nguvu ya ufufuo wa Yesu. Navunja nira ya mauti iliyounganishwa na maisha yangu. Naivunja kwa jina la Yesu.
Naivunja kwa jina la Yesu. Naivunja kwa jina la Yesu. Naivunja, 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 naivunja kwa jina la Yesu. Naivunja kwa jina la Yesu. Bonde la uvuli wa mauti, huna mamlaka juu ya maisha yangu. Huna mamlaka juu ya maisha yangu. Navunja nguvu zako na kukudhoofisha kwa jina la Yesu. Navunja nguvu zako na kukudhoofisha kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu. Achia maisha yangu. Achia maisha yangu. Toka kwa jina la Yesu. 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 Achia maisha yangu. Achia maisha yangu. Achia maisha yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Naweka mateka roho za mauti zilizotumwa kuniangamiza. Naziweka mateka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninawatangazia hamtafanikiwa kunishinda, kwa sababu maisha yangu yamefichwa ndani ya Yesu. Ninawapiga na kuwateketeza kwa moto wa Mungu lao. Ninawapiga na kuwateketeza kwa moto wa Mungu lao. Ninawapiga na kuwateketeza kwa moto wa Mungu lao. Navunja mishale ya sumu za mauti iliyotumwa kwenye maisha yangu. Naivunja na kuiteketeza kwa moto wa Mungu lao. Naivunja na kuiteketeza kwa moto wa Mungu lao. Enyi mawakala wa mauti mliojificha kuniangamiza, nawapiga kwa mapigo makuu. Nawapiga kwa mapigo makuu. Nawapiga kwa mapigo makuu. Nawapiga na kuwatawanya kwa radi ya Bwana. Nawapiga na kuwatawanya kwa radi ya Bwana. Nawapiga na kuwatawanya kwa radi ya Bwana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninaamuru mashimo ya mauti mlionichimbia mtumbukie nyewe wenyewe. Maana neno la Mungu linasema, yeye achimbaye shimo atatumbukia ndani yake. Makaburi mlionichimbia yawazike nyie wenyewe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nabatilisha mauti za magonjwa zilizotamkwa juu yangu. Nazibatilisha na kuzifuta kwa damu ya Yesu. Nazibatilisha na kuzifuta kwa damu ya Yesu. Kila mauti ya ajali iliyotamkwa juu yangu naifuta kwa damu ya Yesu. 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 Kila mauti ya kichawi iliyotamkwa juu yangu naifuta kwa damu ya Yesu. Naifuta kwa damu ya Yesu. Ifutike, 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 ifutike kwa damu ya Yesu. Ifutike kwa damu ya Yesu. Ifutike kwa damu ya Yesu. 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 Haya, endelea kuomba, endelea kufuta. Endelea kuomba, endelea kufuta. Na unapofuta, tumia damu ya Yesu. Mwambie Mungu, nafuta mauti ya kansa iliyotamkwa juu yangu. Naifuta kwa damu ya Yesu. Naifuta kwa damu ya Yesu. Sitakufa kwa kansa. Sitakufa kwa kansa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nafuta mauti ya kisukari iliyotamkwa juu yangu. Naifuta kwa damu ya Yesu. Naifuta kwa damu ya Yesu. Naifuta kwa damu ya Yesu. Sitakufa kwa kisukari. Sitakufa kwa kisukari. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nafuta mauti ya presha iliyotamkwa juu yangu. Naikataa kwa damu ya Yesu. Naikataa kwa damu ya Yesu. Naifuta kwa damu ya Yesu. Naifuta kwa damu ya Yesu. Naifuta kwa damu ya Yesu. Sitakufa kwa presha. Sitakufa kwa presha. Naifuta kwa damu ya Yesu. Naifuta kwa damu ya Yesu. Sitakufa kwa presha. Sitakufa kwa presha. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Endelea kuomba namna hiyo. Endelea kuomba namna hiyo. Omba kwa upana kulingana na mazingira ulionayo. Kama unafanya biashara, mwambie Mungu, nafuta mauti iliyotamkwa juu ya biashara yangu. Nakataa kupoteza wateja.
Nakataa kupata hasara. Mauti, huna mamlaka na biashara yangu. Mauti, huna mamlaka na kazi ya mikono yangu. Nafuta mauti iliyotamkwa juu ya biashara yangu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Biashara yangu haitakufa kwa jina la Yesu. Biashara yangu haitakufa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kufuta. Endelea kuomba, endelea kufuta. Kataa, kataa hiyo mauti, ikatae. Mwambie Mungu, nakataa mauti kwa watoto wangu. Sitazika watoto wangu. Sitazika watoto wangu. Nafuta mauti iliyotamkwa juu yao. Nafuta mauti iliyotamkwa kupitia majina yao. Naifuta kwa damu ya Yesu. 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 Mauti, huna mamlaka juu ya watoto wangu. Huna mamlaka juu ya watoto wangu. Huna mamlaka juu ya watoto wangu. Nafuta kwa damu ya Yesu. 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 Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Unapoombea watoto, wataje kwa majina yao, alafu endelea kuomba. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Endelea, endelea, endelea. Mwambie Mungu, nafuta mauti iliyotamkwa juu ya ndoa yangu. Nafuta mauti iliyotamkwa juu ya mke wangu. Nafuta mauti iliyotamkwa juu ya mume wangu. Naifuta kwa damu ya Yesu. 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 Mungu, nakataa kuwa mjane. Sitakuwa mjane kwa jina la Yesu. Sitakuwa mjane kwa jina la Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta mauti inayotamkwa juu ya ndoa yangu. Naifuta kwa damu ya Yesu. Naifuta kwa damu ya Yesu. Naifuta kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba namna hiyo. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Usinyamaze, usinyamaze. Endelea, endelea, endelea. Unapoendelea kuomba, amuru vibuyu vyote vya kichawi vinavyonuiziwa mauti juu yako vipasuke. Mwambie Mungu, napasua vibuyu vya kichawi vinavyonuiziwa mauti juu yangu. Navipasua kwa jina la Yesu. Navipasua kwa jina la Yesu. Navipasua kwa jina la Yesu. Napasua vibuyu vya kichawi vinavyonuiziwa mauti juu ya watoto wangu. Navipasua kwa jina la Yesu. Navipasua kwa jina la Yesu. Navipasua kwa jina la Yesu. Napasua vibuyu vya kichawi vinavyonuiziwa mauti juu ya biashara yangu. Navipasua kwa jina la Yesu. Navipasua kwa jina la Yesu. Navipasua kwa jina la Yesu. Napeleka moto wa Roho Mtakatifu upasue madhabahu zinazoachilia mauti juu yangu. Napeleka moto wa Roho Mtakatifu upasue madhabahu zinazoachilia mauti kwa watoto wangu. Napeleka moto wa Roho Mtakatifu upasue madhabahu zinazoachilia mauti kwenye ndoa yangu. Napeleka moto wa Roho Mtakatifu. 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 Hizo madhabahu zipasuke na kuteketea. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, na mimi nakusindikiza. Endelea, endelea, endelea. Na kutoa kwenye bonde la uvuli wa mauti, na kutoa kwenye bonde la uvuli wa mauti. Na kata mapingu ya chuma yanayokufunga kwenye bonde la uvuli wa mauti. Nabatilisha mauti zilizotamkwa kukuua kwa magonjwa, nazibatilisha na kuzitengua, nazibatilisha na kuzitengua, nazibatilisha na kuzitengua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nazifuta kwa damu ya Yesu, nazifuta kwa damu ya Yesu, nazifuta kwa damu ya Yesu, nazifuta kwa damu ya Yesu. Roho ya mauti, toka, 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 toka! Achia mwili wake, achia afya yake, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Ewe pepo wa udhaifu unayejivunia kukaa ndani yake kwa kisingizio cha kutumwa, huo mwili sio nyumba yako. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia, achia mwili wake, achia mwili wake. Umeweka makao na ukajipa jina la ugonjwa ili upate kumuua. Mwisho wako leo, mwisho wako leo. Toka kwa jina la Yesu, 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 toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Achia mwili wake, achia mwili wake, na kuchoma kwa moto, na kuchoma kwa moto, na kuchoma kwa moto, na kuchoma kwa moto wa Roho Mtakatifu, na kuchoma kwa moto wa Roho Mtakatifu, na kuchoma kwa moto wa Roho Mtakatifu. Toka, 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 toka! Achia mwili wake, achia afya yake. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Nafuta uharibifu ulioweka kwenye mwili wake, nafuta uharibifu ulioweka kwenye viungo vyake. Nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta uhalali uliojiwekea kwenye damu yake. Toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kuponda kwa rungu la Bwana, na kuponda kwa rungu la Bwana, na kuponda kwa rungu la Bwana, na mimi ndiyo rungu la Bwana. Na kuponda, achia mwili wake, na kuponda, achia mwili wake, na kuponda, achia mwili wake. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Nafuta hiyo hati ya mashtaka uliopewa kuingia nayo, naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta, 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 naifuta. Toka, achia, toka, achia. Aya, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia mwili wake, achia maisha yake, achia mwili wake, achia maisha yake. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka na usirudi tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nashinda roho ya mauti inayokufuatilia kutoka kwenye familia, mapepo na majini ya mauti mliotoka kwenye familia, mwisho umefika, mwisho umefika. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Napitisha damu ya Yesu kwenye mishipa yako. Nafuta roho ya kufa kabla ya wakati, nafuta roho ya kufa kabla ya wakati. Ikuachie, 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 ikuachie kwa jina la Yesu, ikuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo la mauti, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake. Hata kufa bali ataishi, hata kufa bali ataishi. Toka, achia, toka, achia, toka, achia. Haya, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Toka kwa jina la Yesu, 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 toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Laana ya mauti inayofuatilia maisha yako kutoka kwenye ukoo, naifuta ikuachie, naifuta ikuachie, naifuta ikuachie, naifuta, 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 naifuta ikuachie kwa damu ya Yesu, naifuta ikuachie kwa damu ya Yesu, naifuta ikuachie kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kufungua na kukutoa kwenye kifungo cha roho za mizimu. Mizimu ya kwenu imebatilishwa kwa damu ya Yesu. Mizimu ya kwenu imebatilishwa kwa damu ya Yesu. Ndiyo, ndiyo, imebatilishwa kwa damu ya Yesu. Imebatilishwa kwa damu ya Yesu. Nabatilisha hukumu ya usingizi wa mauti iliyotolewa juu yako. Naibatilisha na kuifuta kwa damu ya Yesu. Naibatilisha na kuifuta kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, Kwa damu ya YESU, kwa damu ya YESU, kwa damu ya YESU. Navunja mishale ya mauti inayotumwa kwenye maisha yako. Navunja mishale ya mauti inayotumwa kwenye kazi yako. Naivunja na kuiteketeza kwa moto wa Mungu lao. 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 Kifungo cha roho ya mauti kiachie maisha yako, kiachie mikono yako, kiachie familia yako, kiachie kazi zako, kwa jina la YESU, kwa jina la YESU, kwa jina la YESU, kwa jina la YESU, kwa jina la YESU. Navunja kifungo cha magonjwa ya mauti kwenye mwili wako. Navunja kwa jina la YESU, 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 navunja kwa jina la YESU. Magonjwa ya mauti ya kuachie, ya kuachie, ya kuachie, ya kuachie, ya kuachie kwa jina la YESU, ya kuachie kwa jina la YESU, ya kuachie kwa jina la YESU. Damu ya YESU, damu ya YESU ipite ndani ya mwili wako na utakaso wake. Damu ya YESU ipite ndani ya mifupa yako na utakaso wake. Kwa jina la YESU, kwa jina la YESU. Uzima wa YESU uingie ndani yako. Uzima wa YESU uingie ndani yako. Uzima wa YESU uingie ndani yako. Katika jina la YESU, katika jina la YESU, katika jina la YESU, katika jina la YESU. Uwe mzima na upate kuishi. Uwe mzima na uzao wako upate kuishi. Uwe mzima na kazi zako zipate kuishi. Katika jina la YESU, katika jina la YESU, katika jina la YESU Kristo na kwa damu ya YESU Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Bwana YESU asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana kwa kusoma kitabu cha Marko sura ya 5 yote. Kesho tutaendelea kusoma kitabu cha Marko sura ya 6. Kwa hiyo usisahau kuandaa Biblia yako na ujiandae kuomba pia. Lakini kabla sijamaliza kipindi cha leo, nataka nikupe nafasi ya kuokoka, yaani kumpa YESU nafasi aingie ndani yako na afanike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapookoka, unapata uhakika wa kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Lakini pia unapompa YESU maisha yako, hata kama ikitokea umekufa leo, unaenda mbinguni. Hii ni habari njema sana ya ufalme wa Mungu katika maisha yako, na ninakushauri usiiache ikupite bila kuitumia. Kwa hiyo kama upo tayari, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la YESU, asante kwa kuniwezesha kusoma neno lako siku ya leo. Ninaomba unisamee dhambi zangu zote nilizotenda katika maisha yangu. Ninatubu kwako. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Ninaomba damu ya YESU initakase. Ee Bwana YESU, ninafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Ninaomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninaomba unitie nguvu, shetani asinishinde. Ninaomba unitie nguvu, majaribu yasinishinde. Katika jina la YESU, katika jina la YESU. Amen. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Mungu akubariki sana. Karibu katika ufalme wa Mungu. Tuonane tena siku ya kesho. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda, ambaye unajua anaweza akanufaika na kusaidika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. YESU akutunze na kukulinda. Amen.